Hi guys, mko aje? Mko poa? Si tuko wengi leo. Karibuni. Hebu salimia watu.
Oh, hi guys. Saseni. Naitwa Alice.
Alice mama nani?
Alice Mama Fele.
Mama Pele.
Eh,
Na wengine.
Mtawajua tu.
Naitwa Joy Waeni. My name is Joy Waeni Wambua. Welcome back to my YouTube channel. This is Ayana, my niece. By the way, I'm Joy Muona na making videos kama amelala juu sahi atatusumbua hata. Today we are going to play Never Have I Ever questions. Sawa? Huyu ananiuliza kama tumefanya, tuna explain. So, can we be And by the way, kwa wenye wame subscribe, wenye wame like, wenye wame view videos zangu nini, aki asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sita wa fail by the way. Now, if you are new, don't forget to subscribe, to like, to share, to comment. You are free to comment, but mimi mtu asinitusi. Ukinitusi na kublock. Na block.
Okay.
Sasa uanze. Zangu zimeenda wapi tena? Ayana.
So umeziweka wapi tena?
Aya, sema tu.
Never have I ever played golf.
I have never. Sitawadanganya. Hiyo ni ya masonko. Unaenda kufanya kucheza golf ukienda wapi na wewe ni asila. Never have I ever gotten lost while drunk.
Gotten lost while drunk. Ah. Never, never. That one I've never.
Ah! Kwanza saa zile uko mlevi ndo akili inakuanga.
Mi sijawahi.
Akili area inakuanga hivi.
Sijawahi, but kuona tu mbili mbili, vitu zikiwa mbili mbili nishawahi, but ku get lost sidhani.
Okay, I have never.
I've never pia. Aya. Never have I ever cheated on someone.
I have.
I have. Tena mara mingi sana. Mara mingi sana.
The famous Joy.
Eh?
Oi, Alice.
Eh?
Ulicheat nani by the way? So explain.
Eh. Ai, nimecheat watu wengi.
Lakini haki ya Mungu, mabwana zetu msifikirie ni nyinyi. It's not you oh, before we met you. Hiyo ndo kucheat. We are faithful wives.
Never have I ever.
Tulikuwa ni maex.
Hata nimedanganya hata juzi. Nikasema, nikaambia msee,
After.
niliambia mtu nataka kitu fulani. Imagine ilikuwa tu uongo.
We kwenda, hiyo si kucheat, hiyo ni kulie. Kucheat on someone.
Oh, kucheat ni kama oh, mpango.
Mpango, no, uko na mtu na umecheat huyo mtu.
Ah, I have, nishawahi.
Oh.
Eh, nishawahi.
But wale wa kitambo, si after umeolewa.
Wa kitambo, si after nimeolewa.
Okay. To my next question. Never have I ever fallen over due to drinking. Kuanguka kama uko mrefu.
Eh, of course.
Umelewa, umekunywa shangaa.
Of course. Of course.
Ushaanguka?
Niliogelea kwa mtaro. Niliduf, dufa mpararo.
Mbona
Unaona ile ya kulewa yenye mpaka unalala kwa mtaro.
hujaniambia story? Alice, uko serious?
Hiyo design. Eh, niko serious.
Wapi?
Ai, we, but ni kitambo, we, si sahi. Ile nikianza anza venye sikuwa nimeshika shika line.
I have never. Ni wewe sasa.
Aya. Never have I ever stole something.
Ehe, hiyo ni swali.
Mimi nishaiba. Hata in fact hata juzi. Hiyo sasa si ya kitambo, juzi.
Umeiba nini?
Si kwa pesa tu, kuna kitu ingine ya maana.
Umeibia nani?
Nilisema sister yangu. Na hakujua lakini.
Oh, ah. How much? Ulimwibia pesa ngapi?
Si pesa mingi.
Na kitambo ushaiba nini?
Kitambo kitambo kabisa. Eh. Anyway, ni ya kitambo. Kitambo kitambo kabisa nikiwa shule Raima. Eh, mi pesa ya mtu singeonanga na niache. We, we. Mtu amekuja na pesa shule na niringia ati ameniwekea 50 kwa set. Ah, hiyo naipangia wale hata si concentrate na masomo.
Ama unaenda nayo tu hiyo pesa.
Teacher ako hapo anafunza but mimi nafikiria venye nitaiba hiyo 50.
Yeah.
Hiyo 5 bob. Hata haikuwa 50 bob, 5 bob.
Enyewe you are my lost sister. Pia mimi haki ya Mungu. My gangsters.
Eh? Eh? But hizo ni vitu za kitambo.
Lakini ni sometimes inabidi unaiba njaa manze.
Vitu za kitambo.
Njaa Ukambani.
Eh, njaa by the way.
Si kupenda kwa mtu kuiba by the way. But sahi hatuwezi iba. Huyu ameiba juzi lakini ameibia sister yake. Fei na Maureen.
Eh?
Nawapigia simu after this.
Okay.
Never have I ever lied about my virginity.
Unadanganya we ni vajo na we si vajo.
I've never.
I'm never. Hiyo si kitu ya kudanganya. Kona evidence.
Mm.
Hata saa hii kuna mavajo kweli.
Eh, maybe tu watoto ambao wanazaliwa.
Eh. Aya. Ayana.
Aya, to my next question.
Ni nini sasa mama?
Never have I ever been on TV.
Naenda TV ukienda wapi? TV iko na wenyewe.
Eh, iko na wenyewe by the way.
I've never.
I've never too.
Never have I ever punched someone. Poof.
Kama nimekasirika. Hasira.
Wenye piga mangumi mnajijua tu. Unajua mi sipendi ujinga by the way.
Makasiriko. Mm.
If you get on my red line, wacha niseme kama mwalimu wetu wa nini wa business. If you get on my red line ama yellow line, ngumi.
Mhm. Mara hiyo hiyo.
Na kupiga vizuri sana.
Mhm.
But mimi mi sipigangi watu unless unichokoze.
To my next question. Never have I ever sung in the shower.
Ai, mi mara mingi kwanza sauti. I have.
Kwanza ninapenda sana.
Kwanza sauti yangu inakuanga nywe malaika. Nikiwa kwa bafu.
Napenda. Wakati tu maji inanimwagikia, alafu pia na kudance, dance hapo.
Wacha tu.
Juu hakuna mtu ananiona.
Okay. Never have I ever lied about my age.
Uh-huh. My age.
Kudanganya tu miaka.
I don't think so.
Me I have.
Me, I've never.
Na sijui ni adole ilikuwa inanisumbua lakini. But I mean sidanganya miaka yangu.
Me, I've never. Me, I've never.
I have.
Mm-hmm. Never have I ever cried for no reason.
Hey, I have.
Eh, me too.
Ile unakumbuka ile ingine.
Me too.
Walter.
Eh?
Alienda maka anapigiwa simu akiali.
Eh? Aki.
Sometimes
Ushaikuwa tu maji. Eh? Imagine hujakosewa na mtu. Ukifika tu kwa nyumba yani unaanza tu kulia kulia kulia.
mi kwanza wacha unasema nini?
Kulia.
Unaona mimi nikiona tu maybe video za victory, maybe unaenda kuperform watu wanashangilia, unaona tu kwa TV ama unaona umeshinda kitu, imagine mimi huanza kulia.
Mm? Mhm. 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 But me alafu eh.
Yaani ama sometimes pia unajua sisi wanawake wenye wako na periods, saa zingine mood swings, unaanza tu kulia tu bure.
Mhm.
Unapanda unataka you just want to cry for no reason.
Mm.
Eh? Hiyo ni ujinga by the way. Na hiyo kitu sijui ilitoka wapi. Unalia tu.
Mi niko na kale
Kwanza nasikianga watu wenye mnapatanga mimba. Eh?
eh.
Ati mnalianga tu, unaona tu ulie imagine.
Mi niko na kale kaujinga. Ona venye unaonanga hizi masoaps za wazungu. Ile yenye ukitaka kuexplainia mtu kitu machozi ishaanza kutiririka.
Aki Alice.
Aki nikishalewa.
Ndio maana si watchingi soaps.
My friend.
Acha ni watch kina Originals na Vampire Diaries na kina Blacklist na kina ona Prison Break.
Walai. Mhm.
Lakini Prison Break nilikuwa nalia. Nilikuwa nahurumianga Michael Scofield.
Eh, aya.
Aya, never have I ever gone through a window.
Uh-huh. Of course.
I have.
I have.
Kwanza ushago kwetu. Hiyo story ndawapigia siku moja venye tuliingia.
I have.
Tulitoroka usiku.
Mara mingi.
Kayali.
Kwanza first floor. Karushiwa kamba. Tulikuwa tumefungiwa mlango.
Na nani?
Hiyo ni long story.
Hebu tuambie.
Ni long story.
Ati?
Ah, hiyo day tulikuwa tumejipeleka hii kiherehere tu ya wasichana, tukajipeleka out. Kwenda out madhe ni nani? Sema ametufuria, hataki kufungua gate, hataki kufungua mlango. Ilibidi tupitie kwa dirisha.
Hizi dirisha za Nairobi.
Eh, first floor.
Sasa mlitoshea aje? Oh, dirisha za Nairobi zinakuanga na nini?
As on sasa ona hiyo nyumba tulikuwa tunakaa, at least sasa hizi zile tu manyumba fani fani. Hizi grills hazikuwa. Sasa tuliingia tu, tulipanda kamba na tukaingia.
Well, okay.
Yeah.
All right. All right. Mama Alice umesikia mimi sina wa kusema. Mimi nani atanisema?
Okay.
Never have I ever. Au ni wewe.
Ni mimi. Never have I ever faked illness.
He, mimi mara mingi. Kiamu kuna I have. Kuna job nilikuwa naamka by 5 niko kazini, imagine nishafika huko hapa hivi.
Mhm. Mhm.
Hmm?
Mhm.
Na imagine nilikuwa naamka nakaa kwa kitanda.
Mhm. Mhm.
Chacha anasikia tu na text. Kumbe yeye ananisikiza tu. Natuma message.
Unasema uko mgonjwa.
Narudi naona boss amereply, "It's okay, go to the hospital." Chacha ananiuliza umetext nini? Kumbe ananisikia, alafu anaanza kunichekelea. Haki ya Mungu nilikuwa nachoka. Haki eish, job zingine.
Mhm.
Mimi kama ni uongo ya ugonjwa, maybe nikiwa kazini.
Juu ya uchovu.
Eh, lazima inabidi.
Alafu una imagine, alafu hiyo asubuhi asubuhi ndio ukitaka kuamka.
Wewe unafanya nini?
Hiyo asubuhi asubuhi ukitaka kuamka ndio usingizi imeshika, hutaki kufungua macho.
Ayana, utalala ulale.
Hey.
Ulale saa hii. Aya. Never have I ever been slapped.
Oh, you been slapped?
Kofi.
I have. I have.
I have. Na hiyo slap, mi huwezi ni slap bure nikuache.
Imagine me I can.
Mimi siwezi kuacha. Haki ya Mungu, huwezi, you cannot lay your hands on me na nikuache.
Me I can.
Mimi Joy, you cannot.
Me I can. Me I can. Kama umenifika tu hapa.
Maybe ufuate Bible. Ukipigwa hapa unapigwa hapa.
Me I can, me I can. But I have, by the way.
Ulislapiwa?
I have. I have.
Okay.
Okay, to my next question. Never have I ever been robbed. Been robbed.
I have never.
Been robbed. Me, I have. I guess. Tena kwa mama mkubwa mkubwa mwenye sikuwa nadhani anaweza nisanya.
Uliibiwa? Ukweli?
Walai.
Uliibiwa nini?
Si ni pesa tu.
Wapi?
Aliona nilikuwa nimetoka clinic kupeleka mtoto.
Kukuwa robbed ni
It's the same mama.
Aya, hata basi mimi.
Eh, cause nilinyang'anywa.
Pia mimi nishaibiwa simu hapa.
Ama unasema ile kurobiwa ile yenye uko na kitu mtu anakuja anachukua mbio anakimbia.
Ah, mimi sijui ni gani.
Cause kuna robbed aina mingi eh.
Lakini kuibiwa ni kuibiwa by the way. Mimi by the way nishaibiwa simu na msichana anaitwa Kasembi. Na mali nitakupata Kasembi. Kasembi, Kasembi, Kasembi.
Eh?
Diane Kasembi.
Utarudisha simu ya wenyewe.
Unajulikana kwa kuibia watu simu. Alitake advantage kwa nini mvurugano ilikuwa hapa kwa ploti. Akaniambia ati wacha niongee na simu yako. Wacha niende nayo kwa balcony, aende kwa balcony aongee na simu. Alafu akaniambia ati hii charger yako inaweza charge simu yangu. Na hivyo imagine huyu dem ndo aliendanga na hiyo simu na ilikuwanga mpya. Hata hujui mtu maybe amelala mochari ndo akanunue simu.
Hiyo si
Mbona nilisema sitai kuacha by the way wewe.
huyo ni mwizi.
Mahali ndakupata. Imagine hiyo tabia mbaya. Na huyu dem anajulikana hii manyanja yote juu ya kuibia watu simu.
Huyo ni mwizi.
Well, find you Kasembi.
Jipange my friend penye uko.
Utajua mimi si bibi yangu by the way. Mimi hakuna we. Kupata pesa si rahisi kununua simu.
It's you, it's you.
Zangu hata never have I ever been heartbroken.
Heartbroken. I have. Obvious, hiyo ni kitu obvious, madem, si mnajua.
Imagine I've never.
Me I have. I have.
Kuheartbreakiwa ni ku
Hey, my friend. Unaimagine mtu akuambie akutaki mbele ya watu.
Oh manze.
Eh? Hata afadhali akuambie sasa, afadhali akuambie mkiwa wewe na yeye. Yaani imagine ukiwa na wasee. Ile aibu unakuanga nayo.
Mbona una sweat?
Eh?
Guy.
Alafu ujipate wewe ndo ulikuwa unapenda huyo mtu sana more than venye anakupenda.
Guy pole.
Wa mbele ya watu my friend.
Yaani unaambiwa mbele ya watu haupendwi.
Sikupendi.
Like seriously.
Ni mimi najifinyilia kwa mtu. Can you imagine?
Hapana, hiyo nayo ni mbaya.
Hiyo nayo ni mbaya. Anyway, I have madem, mnaelewa situation.
Hata singeuliza hiyo swali. We. Wewe.
Okay. Never have I ever been chased by a dog.
Una do I have.
Mimi I have. Mimi kwanza naogopanga dogi. Hey! Mimi na dogi, mimi naonanga tu dogi hivi naanza tu kutetemeka.
Mimi mi napenda dogi.
Eh? Eh?
Lakini kuna mahali tulikuwa tunaendanga maziwa. Tulikuwa tunatumwa na shosho yangu. But ukitumwa na shosho yangu hiyo place kwa hiyo boma unashikwa na stress.
Juu dogi ziko huko ni kali.
Aki. Nani ajui dogi? We huko ilikuwa huko ni kama kwa babu yangu. Imagine. Ile dogi ilikuwanga hapo. Ukifikiria sasa unatumwa hapo na shosho, hata saa zingine unajificha aki. We, umbwa nazipenda sana by the way, lakini
Zikiamua kukukimbiza zinakukimbiza.
kuna mwingine alisemanga aliendanga kwa boma ingine ati kupeleka kitu, pesa kwa boma fulani, dogi zikamkimbiza na wakiwa kwa motorbike.
Eh. Eh. Wa.
Sasa unajua mtu wa motorbike anashangaa wanaenda wapi, hata hawajui njia hiyo sasa walikuwa wanaenda hivi, so wao hawajui mbele hapo ni wapi next. Kwa hivyo kitu walifanya ni nini? Ni walisimamisha motorbike, huyu jamaa akakaa ngumu, huyu mwenye ana ride nini motorbike.
Kukimbia.
Aya, alafu huyu mwingine mwenye alikuwa amebebwa alipanda juu ya motorbike.
Juu kama amesimama. Alafu mwenye nini, mwenye dogi anawaambia ati hiyo umbwa lazima uipee 1,000 ndio iache kukukimbiza. Haki ya Mungu alimwambia, "Hii unaona hii pesa nimekuletea? Naenda nayo."
Walai.
Watu wengine wakuange serious. Unajua dogi inaweza uma mtu vibaya.
Mi dogi ishanikimbiza by the way. Juzi tu nikiwa tu mama mkubwa, kuna caretaker fulani alikuwa ameweka dogi kwa plot yetu.
Na hakuna aibu ya kukimbiza na dogi juu itakushika.
Hiyo dogi menye, lakini mi niko tu ile fear nikiona dogi hata kama haijanifanyia kitu nasikia tu kukimbia. Sasa nikasema acha nioshe hii carpet wapi rooftop.
Huyu anatuonyesha attitude anataka kulala.
Mimi kupanda, si nikadhani caretaker hiyo dogi ameifunga. Imagine tu kukanyaga tu hivi step moja kuenda kwa stairs, tunapata mimi na dogi macho kwa macho hivi, my friend.
Nashika.
Nilipiga nduru. Nilipiga nduru, ni uzuri mlango ikiwa imefungwa.
Oh yeah.
Nikaenda tu set kama nimeingia ndani.
Okay.
Nikaanguka chini nikalala.
Okay, aya nini? Twende nini wewe ndio unaendelea, list yangu imeisha.
To my next question. No, it's you. Okay, never have I ever smoked weed.
Weed ya shamba.
Ah ah. Wewe unaelewa weed gani?
Hata sinajifanya. Mimi sitaki kuchoma. We? Yo.
Never have I ever. Okay, me I have, but ile nini ya shule. Ile ndasemaje? Ile grouping yako na mabeshte ile nye ndo nakwambia jaribu jaribu.
Mimi nilishaijaribu lakini wacha nikwambie first experience yangu mpe. Nilikuwa nasikia ni kama nitakufa. Mimi nilikuwa naenda hivi. Wallahi mtu asitu wacha niwaambie vitu zingine kutumia si vizuri. Juu mimi venye nilisikia. Aika. I have.
I have, me too.
Yes.
Okay, to my next question.
Yes, so.
Never have I ever have a secret account.
Ah, hiyo ni lazima. Kwa kila mtu, mtu ako online.
Account. Lazima, ni lazima. Eh?
Lazima ukuwe na pseudo account lakini si ya kutusi wapi, ya kustalk watu wamekublock maybe.
Me too, I have.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Never have I ever twa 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 in a parking lot.
Oh my God. In a parking lot. I have never, by the way. I've never. Hiyo tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli.
I have never. Mlikuwa mnataka msikie nini?
Uh-huh.
Ehe.
I've never, me too.
Anyway. That's the end of our video, by the way. We will be doing more videos, by the way. More pranks. Niliwaambia pranks. Pranks ni venye bado tu kidogo tu. Ndio ndo niko perfect nayo. So wenye mmeenjoy video, mui like, mshare, msinitusi, msini hate juu hakuna mtu mimi nachukia, by the way. Yeah, I'm always a real girl. I don't fake. Sawa? Kama mnapenda watu real, mi ni mtu real. I don't fake about anything. Okay? So msubscribe, mlike na mshare. Acha tulalishe huyu mtoto anatusumbua hapa. Unaona ako na ma attitude. Masaa yake imefika imelala. So bye guys.
Bye bye.
Thank you. Ambia bye mama.
Bye. Tell them bye.
Attitude.
Don't forget to subscribe, please.
Subscribe and like and share and comment. And I love you like mwah. Bye.